Tuliamini hili hapa. Hivi mnaamini kuwa mziki ndo ndoto zenu?
Kweli tunaliamini kweli.
Mziki ndo ndoto.
Yeah.
Kwa hiyo mnaamini katika mziki mtatoboa.
Kutoboa lazima. Mungu akibless tutatoboa.
Mungu akibless. Mnahisi mtake nini ili mtoboe?
Mimi nikitoboa kitu cha kwanza.
Yaani mtake nini ili mfikie malengo ambayo mnasema bana hapa tumetoboa? Kitu gani ambacho mnaweza mkakitaka?
Mimi nataka kwanza nijulikane, maana muziki ni jina.
Muziki ni jina.
Kwa hiyo tuseme kwa haraka haraka tofauti na kujulikana namna kingine?
Nataka na mimi nipate vichenji vichenji, maana nasaidia watu, maana naona watu wanateseka sana. Sio kama mimi nikipata hela, mimi nasaidia watu wengi sana.
Wanasaidia wengi.
Utakuwa kama Mondi au sio?
Kwa hiyo tuichukulie hii hapa. Pengine wewe unatamani sasa, kuna ile bana natamani nikiwa msanii ambaye na jina niwe kama msanii huyu hapa. Kwako wewe.
Yaani mimi stage wa kufikia hata kama Konde tu.
Hata kama Konde. Tunaishi naye. Sema maisha unataka maisha ambayo ni abata.
Mimi nataka kula bata kweli kabisa, maana nimesota sana.
Au sio? Yaani kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka kija kumwangalia mwamba hapa, yaani yawezekana hata muziki wenyewe hajaufanya vizuri Dar es Salaam kwa ajili ya kupenda sana kula bata, sawa? Inaonekana mla bata sana mwanangu huyo hapa.
Sawa, wewe pengine unaona kwamba bosi kama bosi mnaweza mkawezana kwa lipi? Kwa sababu kuna ile bosi anaweza akapenda muziki sawa, lakini kuna ya hapa kwenye tabia sasa.
Mimi sijui tabia zake hatujajuana vizuri kwanza. Watu wanabadilika.
Watu wanabadilika.
Anaweza akabadilika ama mimi nikabadilika. Sasa tujue tutaishi vipi, tutakuwa tunashauriana kipi? Kama nikikosa hapa yeye atanishauri.
Anakushauri ya.
Akikosa namwambia hii sio, tufanye hivi. Inaona ndio tunaweza tukaishi vizuri. Ila kusema eti tutaishi vizuri labda sijamjua malengo yake ni kipi. Maana anaweza katutema na madogo hawezi achukue wengine.
Yeah.
Unakuta watu wanaona madogo wapi? Sasa tutema. Ila mimi naamini hawezi kututema. Maana tupenda sana.
Anatupenda. Hiyo hapo nyimbo kama ngapi? Nyimbo ya ngapi hapo kutoka?
Sisi tuna nyimbo 7.
7.
Ila hii ndio ya kwanza kuweka channel.
Na zote amesimamia yeye.
Zote kabisa. Na video 4.
Video 4. Zote zishafanyika. Kwa hiyo ni unyama yani. Boss kama boss.
Tajiri tayari kashafanya mambo yake au vipi? Hivi T-Boy, kwa haraka haraka wewe ni mtu wa design gani na ni kitu gani ambacho labda ukiambiwa ufanye uwezo ukakifanya, au ni kitu gani katika sanaa yako ya muziki ukiambiwa kwamba ufanye ni kitu ambacho kwa kweli inakuwa ni ngumu sana kufanya?
Kama mambo ya kushindana sijui kulogana.
Kulogana.
Mimi siwezi.
Huwezi.
Maana yeye yule na mawazo yako kumloga, naye anatafuta kama mimi, anataka kupata kama mimi. Mimi nataka kupata ili tufike mbele. Sasa ile kumloga na mimi nitarogwa. Mimi nikiloga na mimi nitarogwa. Ila mambo ya kuloga mimi sitaki.
Kwa hiyo T-Boy unaogopa kulogwa.
Unaogopa kufa.
Unaogopa kufa.
Nitapambana tu mwenyewe, sio eti mambo ya kulogana. Ila mzizi hauwezi kukosa kujikinga mimi mwenyewe.
Au sio?
Ila mimi
lazima uwe nao.
Kwa T-Boy una mzizi au sio?
Mzizi upo ila mimi siwezi kuroga. Eti nimloge na ndugu yangu kwenye muziki, kwenye game. Aloge kivyake, mimi niloge kivyangu. Ila mimi sio kusema eti nimloge. Hamna.
Iliwahi kufika stage mkatamani kwenda kwa waganga?
Bado sana. Sasa tukuanza kwa waganga, maana mi mambo ya waganga kabla sijapata meneji. Sana yani mizizi ya bure bure tu nakaa nayo.
Unaishi nayo.
Naona meneji unatembea tu, unazula nayo.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwa haraka haraka kwa sababu tayari sasa hivi una meneja, kwa hiyo kwa waganga unaweza kaenda.
Maana bifu nyingi sana.
Bifu nyingi.
Au sio? Kwa hiyo mwanangu unaenda kwa waganga.
Maana kuna watu hawapendi stage nilipo. Sasa kametoboa kaka kanaenda tunakachinja kaka na wao. Sasa inabidi na mimi nijikinge.
Unajikinga, ina maana tuseme unajikinga kwa ajili ya watu wasikuandame.
Nataka tu mimi sitaki ugomvi, kujikinga usikuseme tena waloga wao. Mimi najikinga mimi ili sije wakaniloga.
Bana, mmepata gap la kutoka lakini mnatakiwa mfanye biashara. Vipi mziki hapa? Yaani hapo umepata gap kabisa la maana. Ila kusema bana hivi tunaenda kufanya hii kazi ni Mungu na maombi, tuna imani kwamba hata kwenye mziki tunaweza tukaingia studio wenyewe na tukafanya chochote. Hebu niambie kwanza hapo mnaweza mkakubali hiyo issue?
Issue gani?
Hiyo ya kusema kwamba bana mmepata sehemu ambapo mnatakiwa mkafanye biashara Hebu achaneni kwanza na mziki.
Mkafanye kazi ya biashara fulani hivi.
Mimi siwezi.
Kwa nini babu?
Mimi napenda muziki sana. Siwezi kuacha hata liwe duka sijui milioni 2 kwa mwezi, sijui milioni 5. Kwa muziki nalipwa 300,000. Mimi napenda muziki kweli.
Unaamini unapenda muziki kwa nini? Kwa sababu una talent au unajua tu kuimba?
Amna, mimi napenda muziki.
Unapenda muziki?
Kweli napenda muziki. Siwezi kusema eti na nini. Muziki naupenda, nataka.
Hem kwanza Hem kwanza tuwasikie kwanza. Hem imbeni kwanza ile kavu ile. Tuimbie nyimbo yoyote.
Ile freestyle inaitwa.
Freestyle au nyimbo yoyote.
Waliponiweza wakanifunga minyororo, nimekuja kare na wajei kama joro, mini chuma siwezi vunjika kwa mkono, mini mwamba. Ngoja kwanza nimwambie kwenye rap nimetimba, masela wangu mbona mimi naimba, namwona besti wangu ngoja nimpe gwara, anavyofurahi anatamani kunionyesha mimi ni mwara.
Ah! Ah, sio.
Acha.
Mwanangu umeua sana, au sio?
Twende kaka.
Twende kwa upande wako T-Boy, au sio?
Nilipoanza mziki walizani na tania, akili finyu wakazana taniweza. Ona kwa sasa kwenye biti nateleza, navyochanika kama vile na wameza. Hapa nilipo kufika wao ni ndoto, na kula bata ni kichizi na watoto. Upuzi wao, ujinga wao na unoko wao, bwana wape level zao.
Ah, mwanangu yani katika kwa haraka haraka mwanangu nimesikia mistari yake kataja bata.
Kwa hiyo kwa hiyo
Yaani mwanangu naona T-Boy yani ni mlaji wa bata sana, anapenda sana bata mwanangu.
bata. Kwa hiyo hapo ni kwamba hamna ambaye anaimba R&B.
Mimi napenda. Tunaimba.
Zote mnafanya.
Yeah.
Hem tusikie kwanza R&B zenyewe hizo.
Eti aliponishika kimoyo nimetulia mwendo minae, akanivunja kinonoyo ameniweza mbona minae, ngoja nimwambie freshi aliponitesa mini bresi, ngoja nimwambie nipo naye aliponishika ngoja mibresi.
We unyama. I like, nimependa. Twende kwako wewe.
Eti kumekucha, kidume na amkia jua, nateseka, yani andama mvua, na kesha kutafuta msosi usona mafuta, nyumbani mimi na watoto, mke wangu naye katangulia, mama kijijini naumwa, wadogo zangu na wanitegemea, familia mina nitegemea, sijui na mkosi nikisajili watu nafutwa, wakipita wenye nazo matope wananirushia. Oh. Sijasoma, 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 chanzo cha
Soma sijasoma
Ah.
mateso kutokusoma.
Ah.
Sijasoma, sijasoma, sijasoma,
Wacha we.
sijasoma
chanzo cha mateso kutokusoma.
Sawa. Mnaimba kweli, mnaimba. Sawa, kwa nini mara nyingi msifanyi kwenye nani moja tu mkaimba kama mtarapu, mmoja rap mwingine imba R&B? Kwa nini msifanye hivyo?
Si tulivyo. Si hatuwezi tukaimba eti twende R&B tu na nini. Hamna. Maana ukuta kuna vibifu, maana mtu akuchokoza huko kapiga hip hop, alafu sipo mjibu atakuona kama mtoto. Mimi siangalia hata tafuta kiki, maana mimi ukinichokoza tunapanda.
Unapanda.
So bado niamini mimi naweza hip hop akawezi. Ukija hip hop na kufinya. Ukija huku nipo. Na ndio maana napenda style zote mimi napiga.
Popote kambi.
Kuna wanamuziki wetu hawa ambao pengine unawaona na unawasikia. Mwanamuziki gani au rapa gani ambaye pengine unatamanigi au unategemea kwamba ukiwa karibu naye au ukifikaga halipo una imani kuwa mafanikio yako yataonekana?
Malabu hapa nchini Tanzania. Mimi nipo Fidikio, Young Lunya, Msodoki na Country.
Na Country. Mbona umetaja wote kama wamoja? Blaza pale.
Na ndo hapo hapo.
Hapo hapo.
Yeah.
Mbona kama wamoja afu nyote mnachagua watu ambao ni wale wale.
Ni kama mnachagua kitu kimoja afu tena watu ni wale wale.
Maana si kitu kimoja hivyo hivyo.
Si kitu kimoja. Kuna hawa washikaji zetu wanaitwa Mabantu. Mnawaelewa?
Yeah.
Mnaelewa asilimia ngapi wale?
Wale wenyewe nawapenda naimba vizuri, kwanza na style yao wao wenyewe, hawaingiliwi. Na style yao wao wenyewe.
Kwa hiyo mna imani pengine mkifight mtakuwa kama au mtawapita wale washikaji?
Mimi siwezi kujua. Anajua ni Mungu.
Ni Mungu. Sawa. Plan sasa, plan ambayo baada ya kufanya vyote hivi hapa, kitu gani ambacho chengine mnakiona kabisa mtakifanya ni kikali tofauti na hicho?
Kitu gani hicho?
Yaani kitu gani cha muziki? Kingine ambacho mnaweza mkakiplani au mkakiandaa kinaweza kaja kutisha zaidi ya hichi ambacho tumekisikia kwa muda huu.
Kufanya tofauti ya muziki mimi sijakuelewa vizuri.
Yaani mle mle kwenye muziki.
Yaani
Bana, sasa hivi kuna ngoma imeshatoka hii hapa. Inaitwaje tena?
Naitwa nani Klabu Kumenoga.
Klabu Kumenoga.
Klabu Kumenoga.
Mbali na klabu sasa nyingine ipi ambayo tunaenda nayo?
Yaani tofauti na klabu hiyo.
Hakuna ngoma fulani ambayo inaitwa nani Daradara.
Daradara. Kwa hiyo hapo hapo tunazungumzia maisha ya huko huko kwetu tu Dar es Salaam.
Yaani daradara kama tulikuwa tunamchana mwanamke. Ana yeye anapendwa na wote. Ni kila mtu twende twende twende. Hana msimamo. Ndio tukamwita daradara, maana daradara ndio inapanda watu wengi sana.
Ana
Yaani kila mmoja ambaye ana makoto yake anapanda tu, haijalishi kwamba ni nani, ni mtu gani.
Haibagui daradara.
Yeah.
Tutajieni nyimbo moja ambayo mnahisi kwamba imeifanya vizuri sana kuliko zote.
Ngoma zipo saba ila nani kuna hii nani Klabu Kumenoga, hiyo daradara na ngoma moja inaitwa Shundu.
Shundo.
Ndio ngoma nzuri na ndio ngoma kali.
Hizo ndo zinatisha.
Yaani katika hizo saba kuna tatu.
Mimi ndo naona ila mimi siwezi, kuna wengine unaweza kukuta wanapenda zile zingine wasipende hizi.
Ehe.
Watu hawapendi moja.
Kwa hiyo plan ni zile zile za muziki. Okay, tutamani kusikia chochote kutoka kwenu kwanza cha ambacho mashabiki wakisikia kutoka kwako wewe kwanza, P-Boy, D-Boy, T-Boy, alafu tumsikie bosi.
T-Boy, T-Boy.
Bosi sasa wa nini music?
Wa nani Best Genge, Two Boy Music, Two Boys Music.
Wa T-Boy Music.
Two Boys Music.
Two Boys Music.
Maana naona mmeongozana naye. Tusikie chochote kutoka kwake. Before tujasikia chochote kutoka kwake, tuanzie kwenu nyinyi. Mashabiki pengine wanatamani wasikie chochote kile kutoka kwenu.
Mimi naweza kusema tu, mimi naweza kusema nawapenda mashabiki zangu na naweza kusema wapende kazi yangu kweli. Mimi nitaishi nao na wasiache kunifuatilia.
Mnyama. Twende kwako Kapkubwa.
Unyama mwingi sana.
Ya, kitu nachoweza kuambia mashabiki wetu, naweza nikasema wasikate moyo. Unasikia? Juu unajua kuna shabiki anaanza kusema ule mtu bwana ngoma zake anazopiga siku hizi sizifagilii.
Kweli.
Unasikia? Sema tu kitu tunachowaomba wasije wakakata moyo. Unasikia, wakutufuatilia.
Wazidi kuwa support.
Ehe, wazidi kutusapoti.
Vizuri.
Yeah.
Sawa bana, hilo hapo ni kauli kutoka kwa washikaji zetu. Labda pengine hawajatoka washikaji zetu, tusikie kauli au neno moja kutoka kwa Ushi Gang ambaye nimeongozana naye.
Yaani kwa haraka haraka labda ningetaka niwaulize kitu kimoja. Hivi One Two Boy pamoja na T-Boy, tofauti na hichi ambacho tayari ambacho mmeshakifanya mpaka sasa hivi, hizo ngoma zenu saba, tutegemee kitu gani kutoka kwenu? Kile kitu ambacho lazima tukitegemee kutoka kwenu tofauti na hizo ngoma saba ambazo tayari mmeshazifanya.
Anaweza nikasema kwamba ngoma nyingine mpya.
Tutegemee kitu gani kutoka kwenu? Ni kitu gani tutegemee sisi kama watazamaji, sisi kama mashabiki zenu?
Labda mfafanulia hiyo ngumu kuelewa.
Fafanulia.
Unajua kwa haraka haraka kuna ile mtu unaweza kuwa unafanya muziki, sawa? Like ukawa unatoa ngoma zako, sawa? Tayari zikawa hata kama hazijakuwa on training katika mitandao ya kijamii, lakini ukataka watazamaji au mashabiki zako wategemee kitu fulani, ndio kitu ninachotaka kukijua mimi, sawa? Tujue kwamba sisi mashabiki kama yani mimi kama vile shabiki wenu, sawa? Tutegemee kitu gani kutoka kwenu, kile kitu ambacho tutakachokitegemea tofauti na ngoma hizi saba ambazo tayari mmeshazitoa.
Bado kichwa kinauma. Labda pengine tumkaribishe bosi kwanza.
Yaani tajiri.
Atuambie kipi ni kipi. Hebu tupisheni kwanza tumkaribishe bosi kubwa.
Au sio?
Chief bosi.
Chief Boss, tajiri tajiri.
Bosi karibu bwana. Karibu. Hebu samahani umekaa kwanza kwa pale.
Kwa haraka haraka. Hebu kwa haraka haraka, au sio?
Sio mbaya sana.
Tumkaribishe kwanza boss.
Boss kubwa.
Boss the boss. Tajiri.
Niaje mwamba?
1 2 1 2. Oa. Alex, tuendelee.
Bwana, mimi niseme hii hapa tena. Bado uko nami mwanzo mwisho, naitwa Alex Ali 26 number.
Kutoka Kasaco TV. Niko na boss kubwa au niko nimeongozana na Ushi Gang.
Gang kama gang.
Eh bana, tumemwona boss.
Tajiri.
Tajiri.
Meneja.
Meneja. Kafanania.
Da. Mwanangu meneja kaja kivingine kitofauti yani mwanangu.
Au sio? Bosi, habari yako kwanza bana?
Daise, niko bomba sana.
Mishe zinaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi.
Harakati.
Da, tunapambana.
Tunapambana.
Eh.
Umepoa sana, kinyonge sana.
Da, hamna, unajua.
Matajiri ujue kwa haraka matajiri hawanaga maneno mengi, si unajua.
No, sio hivyo, sometimes nini upo unatakia.
Lakini tunaishi.
Uhakika.
Uhakika. Sawa. Tukuulize au tuichukue hii hapa kutoka kwako. Kitu gani ambacho kimekuhamasisha wewe uongozane na vijana?
Da, unajua mimi mwenyewe, kwa mimi mwenyewe bado kijana. Kwa napoona vijana wenzangu ambao wana ndoto hizo, wana malengo ya kufikia sehemu fulani. Mimi mwenyewe nafurahi sana, natamani kuunga mkono wafikie kwenye ndoto zao. Na kwa sababu mimi hapa nilipo ni nyuma nilikuwa mwigizaji. Ila nikafeli kwa sababu nilikosa mtu wa
Wa kusupport.
kunisupport.
Yeah.
Nikajikita kwa masuala ya director, kushoot movie, music nini. Mungu akanibless nini, nikapata studio yangu. So nikasema studio ipo nyumbani, kamera nini vyote ipo nyumbani, afu mwenyewe ni shooter na edit kila kitu, kwa nini sichukue vijana ambao wana
Vijana sasa.
Vijana wa support, yeah.
vipaji kwa ajili ya kufanya hii kazi ya. So nikachukua kijana wa kwanza, alikuwa anajua kuimba. Kwa hiyo alikuwa anajua kuimba sana. Dogo nikamchukua nikamweka home. Kuvaa, kula nini, kila kitu ilikuwa ni mimi. Dogo shukrani ambayo alinipa ni kwenda ameniibia.
Amekuibia.
Akachukua mzigo wote wa studio akaondoka nao.
Hapo sasa.
Dai,
Ila Mungu sio Asumani nini, nilimkamata kwa shafika Katavi huko.
We.
Akatoa Kigoma hadi na pikipiki hadi Katavi. Dogo nikamkamata nikarudisha mizigo nyumbani. So sikukata tamaa kwamba vijana wana tabia mbaya, mwenyewe ni kijana, ndio hivyo changamoto tunajua za vijana.
Yeah, changamoto.
Nikaona madogo wana vipaji. Kweli wanajua kuimba. Kwa upande wangu mimi kama mimi. Japo mimi nilikosa support kipindi hicho, na mimi sio nikakataa kusupport vijana wenzangu. Nikaona acha madogo tuishi, tufanye kazi.
Wenzako, yeah.
Tuizungumzie hapo kwenye meneja kwanza. Maana wamedai kwamba wanakuita sana meneja meneja. Alafu before ya meneja tujasikia jina la mtu yoyote yule. Kuna yule meneja, kuna bosi, kuna nini, kuna nini. Tufafanulie kwanza. Hapo umewasimamia peke yako au kuna mtu mwingine anakupa backup?
Kwa hapo. Au kuna mkono wa mtu mwingine ambao labda tuseme kwamba labda amesupport katika hilo swala.
Amesupport.
Na issue ilivyo, mimi sina mtu mwingine ambaye yupo nyuma yangu. Yaani nafanya mimi kama mimi. Ila sio kwamba na uwezo mkubwa sana kusema madogo naweza nikawalipa au kufanya ni wakizi mahitaji yao. Hapana. Lakini yani uwezo wangu unapoishia, na wao wanaona uwezo wangu unapoishia, na tunaenda nao hivyo hivyo. Kikubwa ni waelewa na wanajua wanachokifanya na wanajua wanachokifanya. Maana madogo wanaweza kaanzia asubuhi hapo studio hadi jioni.
Wanaimba.
Wanafanya kazi. Wanaimba. Kama hapo wanaimba, wanachukua zoezi. Kwa sababu mimi nisikia historia yao kabla ya kuwachukua. Kama mlifeli huku, takiwa angalau mkipata nafasi ya kurudi kule mlipotoka, muende kidogo ni watu ambao mko yani hata mtu akiwaona, aone mna utofauti fulani. Mko tofauti na zamani.
Sawa.
Ndio.
Labda plani yako hasa ni nini sasa kwao?
Mimi plani yangu natamani madogo afike mbali. Ya, natamani madogo afike mbali. Angalau basi kama mimi sitokuwa na uwezo wa kuwafikisha, lakini mimi nifiki, yani niwe na sehemu ambao Nitawapeleka.
Utawapeleka.
Angalau mwingine kama atapata mwingine aiza nini na nini, awachukue kutoka hapa kuwafikisha sehemu fulani. Ya kama kizidi kunibariki na sisi tutafika wote.
Tutafika wote. Kuna yule sasa mmoja ambaye alitoka na aliondoka sasa. Pengine halienda mazima au ndio hivyo baada ya kumshika yule alirudi?
Kifupi dogo mimi mpaka sasa sijui taarifa zake.
Sijui taarifa.
Sijui taarifa zake.
Kwa baada ya kuchukua mzigo wako
Hata kama kirudi mimi siwezi nikamchukua.
Huwezi kumchukua.
nini ikiwa tayari.
Hapana, siwezi nikamchukua.
Kwa nini sasa?
Unajua nini? Mimi kwanza katika maisha yangu mimi sipendi mtu mwenye mkono. Fanya kile ambacho kilichokuleta, kwa sababu najua ni kama mfano sote tuko hapa. Kila mtu na moyo wake. Unaweza kutoka nje nikapitia kamera.
Kweli.
Kwa hiyo mtu sio mtu mzuri kwenye maisha yako. Ni mtu ambaye atakurudisha nyuma. Chukua yule mtu ambaye anajua kitu ambacho amekuja kukifanya pale.
Nyuma sana. Kwa hiyo mimi nadhani mpaka hapo kuna baadhi ya situation za vijana ambazo tayari umeshakuwa nazo kwenye akili yako.
Ndio.
Kwa hiyo unawaelewa vijana wetu hiyo tabia sasa. Pengine ndio hivi ile huyu hapa anamshakia huyu, naona kabisa akikaa hivi huyu.
Ikaa hivi ukicheza vibaya hapa watakuja kupita na kamera.
Anaweza kanikorofisha kama mwanzo.
Unajua nini? Mimi kama mimi sio kwamba wasanii ambao naonea madogo tu. Wapo wengine. Wapo wengine ambao wapo lakini ngoma zao bado.
Bado.
Lakini kurekodi washarekodi, kuna nyimbo 3, nyimbo 2 hivyo. Lakini hao ndio wameanza mbele na nimewashutia video hii, lakini moja ndio imetoka jana usiku. Lakini na hizo hao wengine na ngoma zao zingine zipo zinakuja nyuma. Kwa sababu mimi napenda sana kusupport vijana wenzangu.
Hivi labda ningeuliza kitu kimoja kwa haraka haraka, hivi sasa hivi kuna vijana wangapi ambao umeamiliki wewe kama vile manager?
Watu wapo watano.
Wapo watu watano.
No, wapo watu 6, wapo 6. Kwa sababu wapo wanne wa music Bongo Flava na wawili wa gospel.
Unawamudu vipi sasa?
Unawamudu vipi wote sita ili mradi wote unawapa nafasi ya kuingia studio na kurekodi na kufanya kila kitu.
Unajua nini? Studio yani haitoi, yani hawatoi hela. Hapana, studio ni ya kwangu mwenyewe.
Hapo ni studio ya kuimba.
Studio ya kuimba, kurekodi.
Ya kurekodi nyimbo.
Ya kurekodi nyimbo.
Audio hiyo.
Audio. Ipo nyumbani, ni ya kwangu mwenyewe. Masuala ya video, vifaa vyote vya kutengeneza video, kila kitu Navyo mwenyewe.
unavyo.
Afu isitoshe mwenyewe na shoot na edit kila kitu ni mimi.
Wewe mwenyewe tena editor.
So pale tu labda ni gharama zile, labda mmeandaa mnataka muende shoot, zile budget ambazo zinatoka mkiwa mna location. Ndo budget ambayo inatoka kwa kuvaa, kula, kulipia location nini, vitu kama hivyo. Ndo budget ambayo inafanyeje inatoka. Yeah.